Marafiki pia waga wana disappoint sana.
Sana sana, sio kidogo.
Eh? Hebu niambie mwanangu, wewe kuna rafiki yako gani ambaye aliishi kukudisappoint kinoma noma? Ukasema wewe fala huyu.
Mimi nishadisappointiwa na machizi kibao. Sema ambacho mimi Mungu anisaidia sana, mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua rafiki ana gharama kubwa kuliko hata ndugu wa kuzaliwa naye. Niulize kwa sababu gani? Rafiki gharama yake ni kubwa kwa sababu ni moyo wako ndio unakuwa umechagua awe rafiki yako. Yaani umempenda awe rafiki yako.
Kabisa. Sio kwamba mmeunganishwa na undugu, no.
Na Ehe. Lakini undugu ni damu. Yaani mna share blood. Kwa hiyo hata mkitofautiana mna watu wa kuwarudisha muwe pamoja tena kwa sababu nyinyi ni ndugu, au mna vitu vya kuwakutanisha tena. Kuna harusi, umeelewa, kuna misiba, kuna sherehe za kifamilia, kuna kukutana nyumbani, umeelewa? Lakini rafiki mkishatofautiana, kuna mnaweza mkaachana tu daima na mioyo, kila mtu akaendelea na maisha yake.
Yeah, of course.
Lakini rafiki anaumiza mnapokuwa mmetofautiana, hususan unapoona kabisa huyu mwana ameniletea mambo ya kidwanzi. Umeelewa? Kwa hiyo unaachana naye mwana ukiwa unajua yeye ndo alikukosea. Hicho kitu kinaumiza.
Kabisa. Sana.
Lakini sasa mimi ambacho huwa kinachonisaidiaga mimi my friend, ngoja nimalizie afu niondoke zangu.
Eh?
Mimi mwanangu, mimi nikimsaidia mtu yoyote au vipi bwana? Katika vitu sijawahi kusikilizia. Mimi sijawahi kumsikilizia yule mtu, yani kwamba akifanikisha eti aje arudi kwangu, yani naye anisaidie kitu au anipe chochote au ni nini. Sijawahi.
Hujawahi kumfikiria kwa lolote?
Mimi yani nikimsaidia mtu nimekugea, nimekupa kitu changu au nimekupa njia kwa moyo wangu wote. Sasa swali linakuja moja. Tuishi kikauzu au tuishi kama Mungu alivyotuumba?